Mwana Sawasawa Digital, katika nchi zetu hivi kumekuwa kuna machafuko tofauti tofauti ambayo yamekuwa yakiendelea kutokea, so inaweza ikasababisha baadhi ya watu kuweza kuondoka katika nchi zao na kwenda katika nchi zingine. Sasa hapa niko na taarifa ambayo inahusu wahamiaji zaidi ya 96 ambao wameweza kukamatwa ambao wanapatikana katika jiji hili la Dar es Salaam. Wakimbizi wamekuwa wakitoka katika nchi tofauti tofauti kuweza kufichama, lakini pia kuweza kujiokoa katika harakati tu za kimaisha ambazo zimekuwa zikiendelea kutokea. Sasa idadi ya uhamiaji katika mkoa wa Dar es Salaam imeweza kukamata wahamiaji haramu 96 katika operesheni maalum ya siku tatu ambayo pia iliweza kuanza Julai 19 hadi 2025 mwaka huu, ambayo ilikuwa ni tarehe 19 mpaka tarehe 22 mwaka huu 2025. Wahamiaji hao pia wanatoka katika mataifa tisa wakiwemo Burundi wamekamatika watu 46, Malawi wamekamatika watu 31, Vietnam watu 8, Kongo watatu, Somalia wanne, China wawili, Ethiopia mmoja, Sudan Kusini mmoja na Zambia mmoja. Moja kati ya nchi ambazo pia zimekuwa zikiwa na wakimbizi wengi sana kutokea hapa ni kama hizo Somalia, unaweza kusikia huko, lakini hapa tumeona kuna China, kuna Zambia, kuna Kongo, kuna Malawi wameweza kukimbilia na kuweza kuingia katika nchi ya Tanzania. So serikali imeweza kufanya juhudi zake, lakini pia kuweza kuwakamata kwa sababu watu wengi wanakuwa na wakimbizi, lakini wanakuwa wanashindwa kufuata zile taratibu ambao unakuwa unatakiwa hasa katika kuweza kuingia katika nchi husika ambayo wanataka kuweza kuingia. So takriban watu 96 wameweza kukamatika katika mkoa wa Dar es Salaam wakiwa wakimbizi ambao pia wamekuwa wametoka katika nchi zao tofauti tofauti kutokea hapa hapa Afrika. Lakini sasa kamishna msaidizi mwandamizi wa uhamiaji Vincent Haule amesema kwamba uchunguzi dhidi ya wahusika bado unaendelea kabla ya hatua za kisheria kuweza kuchukuliwa. Aidha, ameweza kutoa onyo kwa raia wa kigeni wanaoishi kinyume cha sheria chini ya, lakini pia kujisalimisha, wanatakiwa kujisalimisha au kuweza kuondoka wenyewe kwa hiari, huku akiwataka Watanzania wanaowaajiri wahamiaji hao kuweza kufuata sheria na taratibu za nchi. Sio kwamba nchi inakataa kupokea wakimbizi, lakini pia je, mkimbizi huyo ameingia kwa namna gani? Ameweza kuingia kwa magendo au ameweza kuingia kwa usalama kabisa? Ukifuata vibali, lakini pia ukifuata utaratibu ambao unatakiwa katika nchi husika, hiyo haina shida, unaweza ukafanya mambo yako kila kitu. Lakini pia kumekuwa kuna baadhi ya watu wa Tanzania tu sisi wenyewe tumekuwa tukiwaajiri watu kutokea nchi za mataifa tofauti tofauti, ingawa kuwa tunajua kabisa kwamba wana shida, wameweza kuja katika nchi zetu, kwa hiyo hata kipato chao pia kinaweza kikawa tofauti na watu wengine. Yapi maoni yako kuhusiana na wakimbizi ambao wamekuwa wakiingia Tanzania, au mkoa wako pia kumekuwa kuna wakimbizi wengi ambao pia wamekuwa wakiingia kutokea katika nchi tofauti tofauti ambazo zinakuwa zinapatikana hapa Afrika au nje ya mipaka ya Afrika? Drop comment yako hapo. Serikali imezidi kufanya juhudi tofauti tofauti kuweza kukabiliana na wakimbizi hawa. Imagine takribani wakimbizi 96 wameweza kukamatwa katika mkoa mmoja tu wa Dar es Salaam. Sasa katika mikoa mingine itakuwaje? Tunasikia kabisa kule Kigoma, Musoma sometimes kunakuwa kuna wakimbizi kibao ambao wanakuwa wametoka katika nchi tofauti tofauti na kuweza kuingia hapa Tanzania. Yapi maoni yako kuhusiana na hili? Serikali ifanyaje? Lakini pia wakimbizi wenyewe waweze kufuata utaratibu ambao pia unakuwa unatakiwa ili mambo haya yasiweze kuendelea kutokea tokea. Drop comment yako hapo kwenye uwanja wa comments, lakini pia kusubscribe channel yetu, lakini kulike utakuwa umefanya poa zaidi.